Hello Tanzania, ni kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Fadhili Yahaya Rashidi. Leo hii tutakuwa na lesson ya kujifunza namna ya kudownload image satellite ya mahali husika, ambayo baada ya kuzidownload tutorial zijazo tutaona jinsi gani tunavyozi apply katika utengenezaji wa ramani kwa kutumia image satellite za mahali husika. Kwa kwanza tutafungua browser kama unavyoona hapa, then uta type kwa kuandika Earth Explorer. Utagusa hapo, jitahidi uwe kwenye access ya mtandao ili uweze kudownload image satellite ya mahali husika unayohitajia wewe. Baada ya hapo utafungua kama unavyoona, ila hauwezi uka download image satellite ya mahali husika kama utakuwa haujajisajili kwenye USGS account, na USGS account lazima uwe nayo hiyo. Kwa kwanza mimi tayari ninayo, kwa hiyo hapa nita login. Kama huna hapa itakwambia sign up. Kwa mfano ukigusa hapa, kwa mtu ambaye hana ata create new account ya USGS, ila kwa sababu mimi ninayo, nitakuja hapa niweke username yangu hii hapa Fadi, then nitaweka password, nitaweka password kama hivyo, au then nita login. Baada ya kulogin hapa itaniambia Fadi 001 kama hiyo ndio username yangu. Baada ya hapa nitaendelea sasa. Hauwezi ukafanya process zote kama hujaingia hapa, yani hujajisajili au kulogin. Then nitakuja kusearch eneo ambalo nahitaji ni download image satellite yangu. Kwa kwanza, kuna mtu mwingine unaweza ukawa una shape file umeshaitengeneza ya mahali husika, utagusa tu hapa utai-upload, then ita display, uta download. Lakini kwa sababu situmii shape file, nitatumia geocoder. Kwa nitagusa geocoder, nitakuja hapa nitaandika address ya mahali nahitaji ni download. Ngoja tuchukue sehemu ambayo ni famous. Kwa mfano tu type Ubungo, Ubungo ambayo inapatikana Tanzania. Kwa nikishagusa hapo kwenye show itaniletea hapa Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo kuna latitude na longitude zake. Kwa hiyo nitagusa hapo, then kwenye ramani yangu hapa kama unavyoona Dar es Salaam imejitokeza hii hapa. Kwa hiyo nita zoom in kuja katika eneo la Ubungo, sorry, nita zoom in. Nitaendelea ku zoom eneo langu la Ubungo. Yes. Ili hapa eneo la Ubungo pia unaliona, hii point ndiyo inaonyesha hapa longitude na latitude zake. Sasa mimi nahitaji nichukue ili eneo lote unaoliona hapa, ili unazunguka hivi. Kwa hiyo kuna njia mbili. Cha kwanza naweza nika cancel ile eneo lililokuwepo hapa, inabaki hivi. Kwa hiyo nitaanza kwa kugusa hapa, labda nitakuja hapa, alafu then nitashuka labda maeneo haya hapa, alafu then nitamaliza hapa. Hili ndio eneo ambalo nalohitaji niweze ku download. Lakini hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kwa hii eneo yote nilio display, nitakuja hapa kwenye use map, nitagusa use map. Maana yake ita download ile eneo lote la Ubungo lime display hapa. Baada ya hapa nitakuja kujaza kwamba itabidi nijaze kwamba nahitaji image satellite ya kuanzia labda tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Kwa mfano hapa nianze ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12. Hapo una type mwenyewe. Mimi zimejitokeza kwa sababu tayari nimesha nilizitype. Kwa hiyo utagusa hii hapa mpaka hii tarehe hapa kwamba itaanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021 mpaka tarehe 1, si ndivyo? Tarehe 1 mwezi wa, tunaanza na month, kwa mwezi wa kwanza tarehe 12 2022 mpaka hapo. Ila hii sio, ngoja tutumie to type hapa kwamba tarehe month date kwa mwezi wa kwanza tarehe 1 2021 mpaka mwezi wa kwanza pia 22. Ya, baada ya hapo tutakuja kwenye cloud cover, si ndivyo? Cloud cover yani isizidi kwenye asilimia 20 mpaka 10 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaja mpaka 20 au tuje kwenye 15 cloud cover, yaani kwamba eneo langu utakalo download lisiwe na mawingu mengi. Ukizidisha mawingu yatakuwa mengi, kwa utashusha labda kwenye 15, 13 hapo. Kwa cloud cover tuweke 10, yani yasizibe ile image satellite utakayo download. Baada ya hapo, ukiona hizi hatua zingine ukigusa inakuonyesha kwamba nothing you can do, unaona. Kwa hiyo baada ya hapa utakuja kwenye dataset, utagusa hapo dataset, si ndivyo? Ukishagusa kwenye dataset utakuja Landsat. Baada ya Landsat utashuka chini, utakuja Landsat collection 1, utagusa hapo. Baada ya hapo utashuka chini kwenye Landsat collection 1 level 1, utagusa hapo, utakuja ku set Landsat 8 kwamba ile image yetu sisi itakuwa kwenye Landsat 8, si ndivyo? Kuna Landsat 1, Landsat 2, Landsat 3 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo sisi tutachukua hii Landsat 8 ambayo ndio image satellite yetu itakavyokuwa. Hapo kuna information zime display hapa kuonyesha maana halisi ya Landsat 8. Kwa hiyo utachukumia muda wako kusoma hapa. Kama hujaelewa zaidi utakuja kwenye Landsat collection website watakuelekeza hapo. Aha, baada ya hapo tumeshajaza hivyo. Hizi zingine zinaturuhusu kuweza kufanya kazi zingine, lakini mwanzoni kabla ya kugusa hapa hizi zilikuwa hazifanyi kazi, lakini baada ya kuwa tumeruhusu Landsat tukaenda kuitumia hiyo satellite zinafanya kazi. Kwa unaweza kuja hapo kwenye additional criteria ukaangalia zime display, then tunakuja kwenye result. Hapa ina search Landsat 8 result tayari ishajitokeza kama unavyoona hapa. Tunachagua image yoyote ya kuweza kudownload, si ndivyo? Aha, kwa mfano unaweza kusema uiangalie image satellite yako hii hapa, au ukaangalia footprint hii hapa, si ndivyo? Ukaja unatafuta mwenyewe utakayoipenda, labda nichukue ya kuanzia tarehe 25 mwezi wa 12 21, au tarehe ngapi? Tarehe 9 ni wewe, si ndivyo? Utakuja hii pia unaweza kuangalia hii kipindi hicho, unaweza unazitoa hizi huko, ni download hii au la, si ndivyo? Sisi hapa tuje tuchukue tu ya kwanza hii hapa. Baada ya hapo utakuja hapo kwenye ku download, utagusa download. Sasa hapa kuna option nyingi, uta download zenye MB tofauti tofauti, ila utakuja mpaka hapa mwisho kwenye GeoTIFF data product yenye MB 963.21. Hii ndio ya kudownload, maana itakuwa imekusanya information zote za hizi hapa, na hii itakuwa ina vitu vyote vinavyopatikana maeneo ya Ubungo ambapo tumepo download image satellite yetu. Kwa hiyo wewe hutoshughulika na hizi, utakuja kwa hii utagusa hapa. Baada ya kugusa hapa itaanza ku load kama unavyoona, na download ya image satellite inategemea na strength ya mtandao ulionao, kwa sababu hapa inaweza kuchukua hata nusu saa kama ulivyoona pale, MB ni nyingi, si ndivyo? Kama mtandao uko wiki inaweza ikachukua hata masaa mawili. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Baada ya kudownload image satellite yako utakuja uzifanyie kazi ambayo wewe sasa kazi unazozifanya zinahusiana na matumizi ya satellite ya sehemu husika. Kwa hiyo nikuombe usisahau kusubscribe my YouTube channel na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujifunza baada ya kuwa tumezidownload image satellite zetu. Tuangalie kitu gani tutakachokwenda kukifanya. Nikuombe usisahau kusubscribe na kufuatilia kujifunza namna ya utengenezaji wa ramani au kufanya Fanya GPS transportation, yani unasafiri kwa kutumia GPS kama uwezo jua. Pia tuna tutorial ambazo tutaelezea matumizi ya ODK au Kobo Toolbox. Yote hayo yatakuja, utajifunza na utakuwa mtaalam kwa kupitia lugha ya Kiswahili. Nafikiri sina mengi zaidi. Hapa ndio image satellite yetu inaendelea kujidownload. Baada ya kucomplete, tutaangalia next tutorial jinsi gani ya kutumia hizi image satellite. Asante na thanks for watching my video.